Waqalu, na wakasema makafiri, lau shaa arrahmanu, kama angetaka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ma abadnahum, tusingewaabudu hawa tunaoaabudu. Katujalia Mwenyezi Mungu sie tuwe makafiri tuabudu haya masanamu. Itikadi ya majaliwa hiyo. Ndio baradhuli mmoja kule mjini, kila kipewa meza sema ndio nishajaliwa. Umejaliwa kupumuliwa kisogoni au umeamua mwenyewe? Unaona itikadi ya majaliwa mbaya sana, kwamba kila kitu nishajaliwa. Mwingine anambia tuweze tukasali, sema mimi sijajaliwa bado, kasali wewe Mungu kakujalia. Majaliwa gani hayo? Unaamua mwenyewe. Mbona ukiwa na njaa unahangaika kutafuta kula, useme ndio nishajaliwa leo nilale na njaa? Majaliwa pale pa kutimiza wajibu, pa kuacha haramu, unasingizia majaliwa. Huna pesa, sasa basi mimi ndo nimejaliwa nisiwe na pesa, ukakitako. Mbona unahangaika kuzitafuta? Unakopa, unaiba, unasema uongo, unahadaa. Hukubali majaliwa huku, unakubali majaliwa kule tu. Visingizio. Na hivi makafiri wamevitoa sana, na itikadi hii imo ndani ya fikra za baadhi Waislamu. Waislamu wanabweteka kwa itikadi ya majaliwa, ndio nishajaliwa. Kuna eneo lazima usalimu amri kwa majaliwa, kuna maeneo ni utashi wako binafsi, lazima upambane, na pale ndo penye mtihani. Majaliwa yapo, yako wazi. Umejaliwa kuzaliwa Zanzibar, umejaliwa kuwa mweupe au mweusi, umejaliwa kuwa mrefu au mfupi, umejaliwa kuzaliwa kijiji fulani, umejaliwa kutoka na familia za kimaskini. Haya hujayaamua, umeyakuta. Lakini yaliyobakia kuhangaika mengine si majaliwa, ni jitihada zako mwenyewe, na ndio utakazohukumiwa. Usisingizie majaliwa. Mmoja katika makafiri baniani mmoja alikuwa waziri mkuu wa India zamani, anaitwa Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru si Muislamu, lakini aliwahi kusema maneno ya hekima sana, mpaka baadhi ya makamusi ya lugha ya Kiingereza yakawa yananukuu methali zake kwa Kiingereza na kuzitia kwenye makamusi. Alikuwa mtu mmoja hodari sana kwa kufikiri na kusema. Siku moja akasema hivi, maisha ya dunia ni kama mchezo wa karata. Mtu hana uamuzi juu ya karata anazopewa, lakini anao uamuzi juu ya karata anazozicheza. Unapoingia kwenye karata, zinachangwa zile karata, cha cha cha, kama ni chani si nene wa sitini tatu tatu, unapewa zako. Pale pakupewa huamui wewe nipate rehe, nipate trufu, nipate nini. Huna uamuzi juu ya karata unazopewa. Lakini ukishakuzipokea nicheze ipi, huo sasa ni uamuzi wako. Umefahamu maneno yake? Na kwa hivyo maisha ya dunia ni kama mchezo wa karata. Huna uamuzi juu ya karata unazopewa, lakini una uamuzi juu ya karata unazocheza. Wewe hukuamua uzaliwe Pemba au Unguja au Tanzania bara au visiwani au shamba au mjini. Hiyo karata umepewa, huna uamuzi. Hukuamua wewe mwanamume wala mwanamke, mweupe au mweusi, mrefu mfupi, pua yako pana au nyembamba, inatangulia kwenye kikombe cha kahawa, hukuamua. Uwe na sura ya kuvutia au sura ya kuchukiza, hukuamua. Hizo karata tu umepewa. Sasa ushapewa, unazicheza vipi karata hizo ulizopewa? Unachakarika vipi kuondokana na hali ulionayo kusogea mbele, au kama hali nzuri kubakia nayo isikutoke? Hapo ndo utakapojadiliwa. Hujadiliwi kwa karata ulizopewa, utajadiliwa kwa karata ulizocheza. Tumefahamiana? Nehru baniani kafiri, lakini khudhi alhikma walau min famil kalbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema chukua hekima hata kama imetoka kwenye kinywa cha mbwa. Madhali ni hekima, wewe chukue tu. Kasema maneno mazito sana. Maisha ni kama mchezo wa karata, mtu hana maamuzi juu ya karata anazopewa, lakini ana maamuzi juu ya karata anazozicheza. Sasa Mwenyezi Mungu hatokujadili wewe kwa nini uzaliwa Zanzibar, kwa nini uzaliwa Tanzania, kwa nini uzaliwa Afrika, kwa nini ulikuwa mweupe, kwa nini ulikuwa mweusi, kwa nini ulikuwa mfupi, kwa nini ulikuwa mrefu. Hayo hajadili wala utaujiwa hayo, hayamo kabisa katika masala la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba, kwamba miguu ya mtu siku ya kiyama itaondoka mpaka ulizwe mambo manne. Hayamo haya ya asili za mtu wala nini, kwa nini ulikuwa mwanamume, kwa nini ulikuwa mwanamke, hayo si yako. Karata umepewa, ulizicheza vipi?
Ulizitumia vipi karata hizo katika maisha yako ya dunia? Ulipewa akili, umetumia vipi akili yako? Ulipewa afya, umetumia vipi afya yako? Ulipewa muda, umetumia vipi muda wako? Ulifikiwa na ujumbe, ulipokea vipi ujumbe kutoka Mola wako? Na haya ndio utakaulizwa. Kwa hivyo hakuna kisingizio cha majaliwa. Tunarudi tena. Basi wakalu, wakasema kwa kusingizia, lau shaa arrahmanu, angetaka mwingi wa rehma, ma abadnahum, tusingewaabudu hawa. Ma lahum bidhalika min ilmin, hawana katika hilo wao elimu yoyote katika haya mambo wanaosema. Wanasukuma tu, hawana ujuzi, wanajisemea kwa kuvurumisha tu na kwa kujitetea. Inhum illa yakhrusun, hawana lolote wao isipokuwa wanasukuma tu. Yakhrusuna ndio wanavurumisha, wanalenga tu ovyo, wanarusha rusha tu maneno. Alkharsu katika lugha ya Kiarabu manake ni kukadiria bila kuhesabu. Kwa mfano wale watu wa shamba wanajua pana shungu ya nazi, halafu anaitwa dalali, anaambia unafikiri nazi hizi ngapi? Nasema hizi nazi 1000. Mkizihesabu zinakuwa 950 au 1050, ndio kharsi. Kakadiria. Hamidi, kule Pemba zamani walikuwa watu wanakuja kukadiria karafuu kama unataka kukodisha. Sijui mpaka leo ile shamba lake mtu anaweza pishi ngapi zitatoka hivi. Anakagua, anahesabu mikarafuu, anazunguka pishi 200 akosi huyo. Ile ndio inaitwa nini? Khars, kukadiria, kwamba huna wewe hisabu za msingi, lakini unatumia kichwa chako, kichwa mchungwa kukadiria. Sasa waliokuwa mabingwa wanakuwa wanakosea kidogo, sio sana. Umenifahamu? Wale wa kamba wale, inawekwa kamba hivi imezongwa, anaulizwa kamba hii hadi ngapi, mikono mingapi? Anaiangalia hiyo haipungui mikono 30. Mkienda kupima 29 au 28, kaikadiria. Ile ndo khars. Tumefahamiana? Basi inhum illa yakhrusuna, hawana lolote, wanakadiria tu, labda hivi labda hivi labda hivi, lakini hawana hoja hasa katika hili wanaolisema. Tumefahamiana vizuri hapo? Na katika mambo ya itikadi haitakiwi kukadiria kadiria na kubahatisha bahatisha, kwa sababu imani ni mambo ya uhakika kama ilivyo dawa. Usio ukakadiria tu, pana mti hapa nauona unanukia, unaweza kuwa utanifaa kila huu, ala ukifa, kwani pale pana kukadiria pale. Madawa yataka vipimo na ujuzi, usikadirie. Daktari kakupa vidonge, kakuandika, nimepoteza kile cheti, aliniambia nile vitatu au nile vitano, labda vitano. Rudi kwa daktari muulize, bwana, cheti kimenipotea, dozi ilikuwa ngapi? Usije ukala dozi ikawa kubwa. Yale mambo ya imani na mambo ya msingi hakuna kukadiria. Tumefahamiana? Lazima uwe na hesabu kamili juu ya jambo. Inhum illa yakhrusuna, hawana lolote hawa, wanavurumisha tu. Nimetumia neno hilo, kalitumia Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika tafsiri yake ya Kiswahili. Yakhrusuna akasema wanavurumisha, na kuvurumisha maana ni kurusha bila kulenga. Kama kuna mwendawazimu hivi, kuna mpole huko avurumisha mijiwe yaani kuna mwendawazimu huko anarusha mawe tu, mpata mpatae, ndo anavuru. Inatoka neno vurumai, vururu, maana vitu vinakuja tu, lakini anarusha ovyo. Hawa wanatupatupa tu katika kusema, wanatupatupa tu, linalowajia wanajisemea. Inhum illa yakhrusun. Na hii ni dalili ya ujinga. Mtu mwerevu hafanyi hivyo. Mtu mwerevu sote, hasa anapozungumza mahala penye hadhara ya watu wakasikilizwa, hatupitupi maneno. Bora anyamaze kuliko kusema jambo ambalo hana uhakika nalo. Tumeelewana eh? Am atainahum kitaban, je, tumewapa maandiko min qablihi, kabla hii Qur'ani, fahum bihi mustamsikuna, basi wao kwa maandiko hayo wameshikamana. Mwenyezi Mungu anahoji kwa kuwasuta. Am atainahum kitaban, je, tumewapa maandiko hawa? Manake haya mambo ya kusema malaika ni mabinti wa Mungu hakuna anayejua kwa akili yake, lazima awe na maandiko. Mambo ya kusema tushajaliwa hivi, hakuna anayeweza kujua kwa akili yake mpaka awe na maandiko. Kwani aliyejalia ni nani? Si Allah? Sasa utajuaje wewe majaliwa yako kama Mungu hajakwambia? Kadari kaificha, huwezi kujua. Ndio ile wanasema surprise. Surprise wazungu wanayo hiyo, kama anakuletea zawadi halafu anafanya surprise, anaificha.
Je, unaweza kukadiria ni zawadi gani? Kama ni halua, kama ni shubiri, kama ni nazi, je? Surprise. Tumefahamiana? Yuko jamaa mmoja alikuwa mtu wa kule kwenu mzee, sehemu za Lindi kule, wanamtania wanamuita Chilipi, anaitwa Silipi. Yaani alikuwa akidaiwa yeye anakasirika sema Silipi, basi wamemuita Chilipi. Yule jamaa ana uhuni bwana, akitaka kukupa pesa anasubiri pahala pakiza, alafu kama mfano hivi shilingi elfu elfu anazifanya, anahesabu kwa kutia mate kidole, sasa 1 2 3 4 5, hizo anazifunga funga, kumbe ni 3,000 tu. Wewe unafikiri 30,000 labda hivi, lakini vile alipokuita kizani, njoo nikupe pesa pembeni na nini, unaona da, huyu jamaa atanipa pesa nyingi sana, hataki watu waone 3,000. Lakini anapozifanya kama katoa nyingi sana, anakuvuruga kichwa chako. Sasa huu ni ujanja ujanja katika maisha. Kitu usichokijua siku zote kitakusumbua. Kadari Mwenyezi Mungu kaificha, hajatubainishia na hatuijui. Kwa hivyo hatuwezi kusema mimi majaliwa yangu ni haya mpaka ufe, kwa sababu ni siri. Usijiamulie kwamba hivi ndio nilivyojaliwa. Na Mwenyezi Mungu maksudi katufanyia siri ili uwe mtihani duniani. Kila siku tuwe kazi yetu kutegua kitendawili cha majaliwa yetu ni yepi. Usijiamulie kabisa ukawa unalewa afu Mungu kishajalia nilewe. Inawezekana haja kujalia uleo, umeamua wewe tu. Kakujalia uadhini msikitini, nenda kaadhini ujaribu kama hajao majaliwa yako. Siku moja nilimwambia mtu, mimi ndo Mungu kishajalia, nikamwambia hajakujalia. Acha hii alafu kaadhini msikitini utizame, pengine yale ndo majaliwa yako. Umenifahamu? Make Mungu katutega kwenye majaliwa, hajayafumbua, katuacha uwe mtihani. Sasa anasema ama atainahum kitaba, je tumewapa maandiko min qablihi, kabla hii Qur'ani, fahum bihi, basi kwa maandiko hayo wao mustamsikuna, wameshikamana nayo. Wapi kuna maandiko ya kitabu chengine yanayoyataja majaliwa katika hiyo namna wanaosema wao? Wapi? Katika vitabu vyote Mwenyezi Mungu, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, hakuleta habari ya majaliwa wanaoiamini wao. Kote huko hakusema. Wameshikamana wapi na kitabu hicho? Wanajisemea tu kwa vichwa vyao. Challenge. Na kweli siku moja nilimuuliza mtu mmoja mtaalamu wa vitabu vingine, nikamwambia katika Taurati hii iliyopo sasa iliyoharibiwa, Injili na Zaburi hizi zilizopo sasa, itikadi ya majaliwa imeelezwa vipi? Akasema ni hivi hivi tulivyoeleza sisi Waislamu. Hakuna kusema Mungu keshanijalia mimi jambo hili. Kwa maandiko hakuna mahali popote. Fikra zipo, yako makundi huko kama haya na mengine zaidi. Wengine wanaamini ukizaliwa mlemavu ni makosa uliyafanya, Mungu kakutia adabu kakuleta tena hapa duniani. Au wengine wanasema Mungu kakuona, ungekuwa mzima ungefanya vituko, ndio maana kakutia ulemavu. Maneno tu ya itikadi. Sasa mnamuona yule mlemavu, Mungu kamuona mapema yule, angekuwa mzima yule angekuwa mkorofi. Ah, hii nani kakufungulia wewe hii ghaibu hii umejua wapi wewe? Sasa je, Ibn Ummi Maktum aliyekuwa kipofu Mungu kamuona kwa atakuwa mkorofi ndio akamtia upofu, ambaye mtume akamchagua kwa muadhini wake? Wala hakuna kitu kama hicho. Amr ibn al-Jamuh aliyekuwa kiguru zama za Mtume sallam, kwani Mungu kamjua kuwa ataharibu, mbona akafanya vizuri na akafa katika vita vya Uhud, jihadi. Basi tu itikadi za kijinga. Kwa hivyo hizi anazikataa Mwenyezi Mungu. Bal qalu, bali wamesema, inna, hakika sisi, wajadna abaana, tumewakuta baba zetu, ala ummatin, kwa kitambo, wa inna ala atharihim, na sisi juu ya nyendo zao, muhtaduna, tumeongoka. Itikadi za kurithi, hoja yao kubwa tumerithi. Na hili nalo lina mjadala mrefu sana. Je, itikadi ya kurithi inafaa au ni kwa sharti ukirithi vizuri? Inasaidia itikadi ya kurithi ikiwa nzuri, lakini ikiwa si nzuri inakupeleka siku. Itikadi nzuri ni ile ya hoja kuliko ile ya kurithi. Wengi wanachukua aya hii tu ya kusema itikadi ya kurithi haifai, lakini utaona huku mbele itikadi ya kurithi inafaa, lakini kwa sharti iwe nzuri.
Ikiwa mbaya italeta matatizo. Na kwa hivyo itikadi nzuri ni ile ya hoja, sio ya kurithi. Hapa utaona wamesema bal qalu, bali wamesema inna, hakika sisi, wajadna, tumewakuta, abaana, baba zetu. Wanakusudia baba zetu, babu zetu, babu wa babu zetu, wote wanaita abaana. Ala ummatin, kwa kitambo. Umma hapa manake muda, sio umma manake watu. Ala ummatin manake nini? Muda. Ingawa hata ukitafsiri kwa umma manake umma si watu wamekwenda wameishi we mpaka wamekufa. Kwani ummati Muhammadi nyuma yake siku kuna ummati Isa, nyuma yake siku kuna ummati Musa. Hata ukichukua umma kwa maana ya umati watu, bado utapata muda, ndio kinachokusudiwa.